Jua Mkule, nimekusikiliza tangu mwanzo unatumia neno onyo.
Mawasiliano Hassan Bumbuli. Yes.
Sio sahihi, kwa sababu mchezaji aliyebakiza miezi 3 au miwili anaelekea kuwa sio wa kwenu.
Sio sahihi. Sawa.
Ingekuwa kuna timu inataka kumnunua, nielewe vizuri, inataka kumnunua labda ana mkataba, tungetoa onyo kwamba auzwe.
Yeah.
Lakini mchezaji ambaye anakwenda kwenye alikuwa mwishoni mwa mkataba wake, unamuonya?
Mwishoni mwa mkataba wake.
Ligi.
Sasa sikiliza.
Na anaruhusiwa kufanya mazungumzo.
Anaruhusiwa yeye mwenyewe kwanza sasa hivi kuamua.
We Mkule utamuonya nani?
Unamuonya nani?
Sikiliza.
Yaani we Mkule ndio unaonya.
Tumsikilize kwanza Bumbuli hapa, alafu pengine kutakuwa kuna hoja zingine ambazo zikaibuka kutokana na majibu yake. Hassan Bumbuli.
Mtuache kwanza jamani, mtuache tupambanie ubingwa, alafu hayo mambo mengine mtatuuliza siku nyingine. Acha timu isafiri ije kupambania pointi 3, msianze kuwachanganyia habari wananchi.
Lakini mkichelewa chelewa hivi tayari atakuwa anaelekea huko kumwaga wino, maana anakoelekea atakuwa yuko free kuweza kufanya mazungumzo na timu itakayomhitaji, na inaonekana ofa ni kubwa sana ambayo imewekwa mezani.
Mkule, tuacheni kwanza, jambo letu liloko mbele ni ubingwa bwana. Acheni hiyo kwanza lipite, acheni tupambane. Haya mambo mengine myaache, mtayazungumza wakati ukifika.
Lakini wakati nyinyi mnajipanga na ubingwa, kuna wenzenu wanajipanga kuwabomoa kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna mahala pa kupita.
Unadhani ni una urahisi kiasi hicho mzee Mkule?
Mimi naamini hakuna lisilowezekana chini ya jua. Hassan Bumbuli.
Basi amini kwamba linawezekana pia yeye kuongezwa mkataba.
Ni lini sasa? Maana muda umeshayoyoma, anaweza.
Wewe usituulize lini, usitupangie sisi. Tutaongeza mkataba afu tutawaambia waandishi wa habari.
Bumbuli anasema tusiwapangie ni lini watampa mkataba ama atarefusha kandarasi yake beki kisiki wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, kaka mkuu.
Unajua, sijui, lakini soko letu la wachezaji ndani, mchezaji asipoamua kucheza nje ni dogo sana. Ni dogo sana.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano Simba wakijiona wana Onyango yuko fiti, Inonga yuko fiti, Kennedy Juma hawamtaki Bakari. Azam wakiona walinzi wao wakati wakina Heri na nani na nani wako vizuri, wakina Moa, Bakari sio lazima. Hapo ndipo kiburi kama cha nani kinavyotoka.
Bumbuli.
Na haswa kwa wachezaji wetu ambao hawana hamu sana ya kwenda kucheza nje. Nahodha wa Yanga, kwa mfano Yanga watoe ubingwa na mlinzi panga pangua wa national team, umeelewa eh? Umri sijajua vizuri, free transfer, ana kila kigezo cha kupata timu ya maana nje. Hapa Afrika, ukanda huu, South Africa wapi, umbo lake Bakari vile vile. Lakini kwa sababu amerelax na yuko vizuri sana.
Na amerudi kwenye form. Yes.
Tunaona kwamba lazima acheze hapa, ndio maana Yanga wana kiburiko. Ila kumruhusu mchezaji mkataba unatiririka hivyo. Kwa mfano mwisho wa msimu Bakari akisema anaondoka, labda anaenda Berkane au wapi au wapi, Yanga hujua ipate chochote.
Ndio.
Bure itakuwa hasara.
Na yeye atapata hela nyingi sana kwenye salary kwa sababu ameondoka kama free transfer.
Free agent.
Lakini kwa sababu tunaona huyu Simba tumewadhibiti au Simba hawana time na Azam na nje hawezi kwenda, ndio iko.
No.
Ila riski walioingia Yanga ni kubwa, na sio Yanga tu, na sio kwa Bakari, kwa wachezaji wengi sana. Unashangaa mchezaji ana miaka 23 yuko on fire, amebakiza mwezi mmoja na timu bado ina uhakika wa kuendelea kuwa naye tena kwa kiburi kabisa.
Meneja yake ni nani?
Kasa Musa Kasa Ground, kiungo wa zamani wa Coast
Kasa Musa.
Kasa Musa.
Union. Kasa Musa Kasa Ground.
Anatusikiliza hivi sasa kutoka Tanga.
Ya, yuko Italy.
Mara nyingi anaweza akawa yuko Uturuki, Italy,
Yuko Italy.
Okay.
ya kiungo wa zamani wa Coast Union. Kwa hiyo of course mpira wetu kivyetu vyetu. Lakini imagine Laporte, Aymeric Laporte amebakiza miezi miwili.
Ulaya mambo huwezi kuyaona.
Alafu City imerelax inasema huyo kuna hela za Roma ni kabla hajaondoka Abramovich, kuna hela za PSG za Sheikh Alfani, Bayern Munich, Juve and everyone.
Wa kwetu huyu.
Kwa hiyo mpira wetu kivyetu vyetu.
Kwa sababu ukiiwekea taswira kauli ya Bumbuli kwamba tuacheni tunawaza ubingwa, lakini je, umemfikiria yule ambaye anakupa ubingwa, kwa maana ya mchezaji ambaye yupo uwanjani? Sijui umeelewa vizuri hapo. Na kwa hoja ya Legendari ashamaliza kila kitu, kwa sababu wanaona Hakuna ushindani.
Kila kitu.
Simba nao pengine wamerelax, Azam, na ndio maana hata nakumbuka Jojobu wakati mwingine anabainisha ni muda sasa wa Azam FC ingekuwa anakwenda kutikisa hapa.
Kwanza
Uibomoe Yanga na Simba.
of course you are right. Na kwa mashabiki wale wa ukweli kabisa katika lugha ya biashara, unajua mashabiki wa nje wanaongea na lugha ya biashara. Kwa mfano Bakari aondoke hivi free, inawauma uwanjani mchezaji kaondoka, lakini vile vile timu yetu haijapata hata hela
Hatari. Bana, shukrani sana kwa kuendelea. Bwana, ni kama kuna madai yake kule bwana.
Wewe za chini chini nazijua hiyo kazi mzee wa kudele.
za ndani kabisa.
Za ndani kabisa. Sijui kama mzee wa Kudera nayo, lakini
Hawezi kukosa.
Unajua mchezaji sijui labda Yanga ilipitia kipindi kibovu wakati ule nani akagoma kurudi, Andrew Vincent kujiunga na timu, lakini situation ya sasa hivi ya Yanga au Simba, mchezaji hata akidai shilingi milioni 3, 4, 5 hawezi kugoma kambini.
Yes.
Take my words kwamba wana struggle wachezaji waliotoka timu kubwa na mazingira nini na kila kitu, lakini kama Ditram angekuwa anadai Yanga shilingi milioni 5, na uhakika kuna baadhi ya wachezaji pale wanadai, ila kwa maisha wanayoishi, mazingira na kila kitu, na wao kuwa Yanga au Simba hawawezi kugoma.
Na najua sababu ni nini. Geita wana asilimia ngapi ya kuwasimamisha Yanga leo? Nataka kwa ufupi tu kabla ya kwenda kumsikiliza nani
Jumapili.
Jumapili
Jumapili.
Jumapili. Kabla ya kwenda kusikiliza issue ya Mwamnyeto, onyo ambalo limetolewa.
Nafikiri ni moja ya mechi ngumu ambazo Yanga anaenda kuziface kwa siku za hivi karibuni. Geita amekuwa na fomu nzuri sana na experience players walionao wanaweza wakaipelekea timu yoyote ya hapa Tanzania bara. Jumlisha na kwamba wachezaji wengi ambao walionao wamewahi kucheza Young Africans tena kwa kipindi cha hivi karibuni, kina Kelvin, kina Adeyumu, aiangalie tu ile back four yao, wachezaji ambao wanaijenga kina yes Juma Nyoso, Duchu.
Yupo mwamba Juma Nyoso.
Kwa unaona hiyo experience ya wachezaji walionao, na top of that ni kwamba Geita ni moja ya timu ambayo nasema ni kwamba ukiangalia ile group la wachezaji wao hawana disco dancing player, yani hawana wale wachezaji ambao yani watazurura zurura tu uwanjani. Wana wachezaji ambao muda wote watakuofa energy uwanjani, watakimbia sana. Angalia eneo lao la katikati, Chilo ule captain wao anafanya kazi kubwa sana. Kelvin Nashon moja ya viungo ambao wa Tanzania halisia, alafu wana energy kubwa sana kufanya ups and down. Kagoma kijana mdogo lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Lianga umbo kubwa na mara zote akiwa uwanjani huwa anamnufaisha sana George Mpole.
Bwana, ni kama kuna madai yake kule bwana.
Wewe za chini chini nazijua hiyo kazi mzee wa kudele.
za ndani kabisa.
Za ndani kabisa. Sijui kama mzee wa Kudera nayo, lakini
Hawezi kukosa.
Unajua mchezaji sijui